Chuki iliyotengenezwa kwa muda mrefu sasa imeweza kumalizika kwa sababu Mama Dangote pamoja na Esma Platinum rasmi wameweza kufika hospitali kwa ajili ya kuweza kumuona bidada Zuchu baada ya kuweza kujifungua mtoto wake wa kwanza akiwa ni wa kike, na baada ya hapo walisindikiza na ujumbe ama maneno ya hekima kwelikweli kwenda kwa bidada Zuchu. Moja kwa moja tunaona kwamba bifu lilokuwepo, bifu lilokuwa linazungumzwa, basi itakuwa officially limeweza kumalizika. Ni maneno gani ambayo wameweza kuzungumza Esma Platinum pamoja na Mama Dangote? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, mradi wewe kwanza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe. So tunafahamu kwamba hivi karibuni kulikuwa na mjadala mkubwa sana tangia Zuchu ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz, huku ikiwa officially wameweza kufunga ndoa, lakini ndoa yenyewe ilikuwa ya mafichoni sana, lakini inajulikana kama ni mke na mume. Sasa Mungu ameweza kubariki rasmi, Zuchu ameweza kujifungua mtoto wake wa kwanza akiwa ni wa kike, akiwa amepata pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini tunafahamu kwamba kulikuwa na story nyingi sana kuhusu Esma Platinum pamoja na Mama Dangote kwamba haziivi kabisa, hazielewani, hazimachi kabisa kati yake pamoja na bidada Zuchu. Lakini leo imekuwa tofauti na vile watu wengi ambavyo waliweza kutarajia, kwa sababu Mama Dangote ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumzia kile ambacho kimeweza kutokea, huku akitoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu pamoja na shukrani za dhati kwelikweli kwenda kwa bidada Zuchu kwa kuweza kumletea mjukuu wake wa kwanza ambaye ataweza kuishi naye kwa amani sana. Tunafahamu Diamond Platnumz ana watoto wengi tofauti na huyo ambaye ameweza kupata na Zuchu, lakini Mama Dangote anashukuru sana sana tena sana kuweza kuletewa mjukuu mwingine tena akiwa atatoka kwa Zuchu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba anategemea na anatarajia na atafurahi sana kama yule mtoto ambaye ameweza kuzaliwa sasa hivi atafanana shingo moja kwa moja na yeye Mama Dangote. Itakuwa furaha sana kwake kwa sababu ndio kitu ambacho anakitamani kiweze kutokea. Lakini kwa upande wa Esma Platinum ilionekana moja kwa moja kabla hata ya tukio ambalo limeweza kutokea leo, kulikuwa na sitofahamu ama maelewano ambayo sio mazuri, japo aliweza kuattend ile baby shower ya mtoto wake na Zuchu, lakini bado mambo hayakuwa fresh kwa sababu aliweza kufanyia mahojiano mbalimbali na kuweza kuulizwa kuhusu ujauzito wa Zuchu na pia ndoa ya Zuchu, lakini hakutaka kuzungumza, huku jina la Sandra likiwa ni miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa kwa huyu mtoto kuweza kupewa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba bifu kati ya Mama Dangote pamoja na Esma Platinum limeweza kumalizika ama vipi? Lakini moja kwa moja tunaonyesha kwamba jambo limeweza kumalizika kabisa hadi Mama Dangote kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumshukuru Zuchu na pia kumpongeza kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Inaonyesha moja kwa moja kwamba hakuna jambo baya, na kitu ambacho kimeweza kuvutia watu wengi zaidi ni video ya Esma Platinum ambayo ilionekana moja kwa moja akizungumza na kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba tayari wifi yake Zuchu ameweza kujifungua mtoto wa kike, hivyo tayari mambo yako vizuri sana tena sana. So wewe maoni yako ni yapi? Niandikie kupitia comment section hapo. Hiki ambacho kinaendelea kati ya Mama Dangote, Esma Platinum pamoja na bidada Zuchu imekaaje, na kwa nini Diamond hajawahi kuzungumza chochote kile kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, beef lililopo kwenye familia, yeye anazungumzaje? Niandikie kupitia comment section hapo, na pia uniambie taarifa za bidada Zuchu zimekuchukua kwa asilimia ngapi. Lakini pia nikuombe sana usubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time. Ciao.